Yani mpaka ligi inaisha kwamba Simba wanahitaji maboresho gani.
Ndio.
Center back ni muhimu sana. Kwa nini? Ni kwa sababu Simba walikuwa wana namba 4 2 ambazo walikuwa wanazitumia kwa muda mmoja.
Ndio.
Che Malone Fondoh na mwenzie Abdurazak Hamza.
Hamza.
Hawa kwa sababu ya exposure, experience na ukubwa pia wa profile ya Che Malone, ilimlazimu Fadlu kuamini kwamba angeweza kucheza namba 5, lakini bado ilikuwa inawagharimu Simba. Nadhani tulikuwa tunaona eneo la kati jinsi ambavyo lilikuwa lina legalega kwenye eneo la ukabaji.
Ndio.
Kwa nini wanaenda wote? Hakuna anayebaki kwa ajili ya kulinda kipa wake. Sasa sio fashion, yani football au mchezo wowote ni science. Hata sisi hapa wanahabari ni science.
Ndio.
Kwa sababu mimi na wewe tusingekuwa na hii knowledge muda huu, sasa tungekuwa tuna struggle hapa mbele ya hizi kamera, si ndio? So kwangu ni sifa kwa Simba. Umahiri wa yule mchezaji yes ni mzuri. Doubt ni historia yake ya kuwa na majeraha ambayo alimfanya asiwe na uwezo wa kucheza mara kwa mara Mamelodi Sundowns. Lakini profile yake no doubt ni mkubwa. You can't, huwezi kuwepo kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kama fashion. Ni taasisi kubwa sana kwenye football, sio tu Afrika Kusini bali ni Afrika kiujumla. Ni taasisi kubwa sana, ina wachezaji wenye vipaji na vipawa vya hali ya juu mno. Sawa, kwa ni mchezaji mzuri, tija kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ili ligi yetu iendelee kucement ubora wa kuwa kwenye rank za CAF, kuwa ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, ni lazima pia uweze kuwa na watu wenye thamani kubwa, watu wenye uwezo wa kutoa kikubwa, ili kiwe na mwendelezo wa mafanikio kuanzia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So sajili ile kwangu dole. Sajili ya pili umemzungumzia kuhusu Kante. Sijafanya homework ya kutosha, lakini nimeifanya homework yangu kwa sababu ni mchezaji ambaye kabla ya msimu huu wa 24-25, msimu wa 23 wa 24 Januari, alipata ofa zaidi ya 4 timu mbalimbali kubwa hapa Afrika zilikuwa zikimwania. Naeleweka? Acha msimu wa 24-25 ambao ndo kidogo alionekana watu wengi wanamuania. Naongelea msimu wa 23-24 Januari ile. Si unajua kuna ule dirisha dogo. Kulikuwa na klabu zaidi ya 4 zilikuwa zikimuania kwenye timu yake. Na moja ya klabu ambazo zilikuwa zikiendelea kumwania Simba walikuwemo, walikuwa washaonesha nia ya kumuhitaji, sio kwa sababu ya mwisho tu wa msimu huu. Tayari walikuwa wanahitaji mtu wa kati. Lakini ujio wa kina Okejepha, former MVP Nigeria, ujio wa Fernandez Mavambo, ujio improvement ambayo aliipata Ngoma, watu hawakumtaraji kucheza msimu huu hivi, aka improve kiwango chake, na Kagoma ku step up sasa ilimfanya kocha Fadlu na scout nzima ya Simba isioneshe sana njaa kwa msimu ule ambao tumeutoka sasa wa 24 25. Sasa kwa nini imekuwa hitajiko sasa hivi? Kumekuwa na kuto kupatikana kwa huduma ya moja kwa moja kutokana na ufinyu wa nafasi kwa Mavambo. Ni mchezaji ambaye hawezi kukubali umtumie yeye akae nje. Na pia Okejepha, mtu ambaye ni former MVP ligi ya Nigeria, ukamwambia akae nje kwa sababu unaona mchezaji ametoka mkoani hapo Singida au sijui Mbeya, acheze badala yake. Hata ingekuwa wewe, nadhani unanielewa namaanisha Nigeria kwenye rank za FIFA, rank za wachezaji wenye ubora kutoka Afrika, Nigeria wanajulikana, wameshatengeneza hiyo legacy, watabaki pale na mark wameiweka. Tena nzuri zaidi profile yake ni MVP, kwa lazima uelewe namaanisha nini. Kwa Okejepha ilikuwa lazima aombe kama ni yeye au klabu kumwachia, kwa sababu ni mchezaji ambaye sio wa kukaa nje, ni mchezaji lazima umtumie ndani ya uwanja. Kwa hiyo sasa hayo mahitaji umeyaona ya wazi. Lazima uhitaji watu wenye exposure, uhitaji watu ambao wana talent ya hali ya juu. Na muweka wapi Kante? Ni B plus na A Afrika, sio A plus Afrika, naeleweka?
Ndio.
B plus A, yani B plus ambayo inakaribia kwenda A kwa Afrika, kwa sababu hatuishi kwa midhanio, tunaishi kwa mafanikio, yani tayari uoneshe. Kuna theory na practical.
Tunajua uwezo wake, tumeuona. Sasa kwa Simba pia lazima tuone hilo. Akionyesha cha kutosha na muweka kwenye A iliyoshiba kabla ya A+ kwa Simba. Lakini kwa ndani hapa ni A+. Mchezaji wa daraja la juu, ana kipaji, umri mzuri wa mpira. Amemkuta kocha Fadlu ambaye amekianza kikosi kipya mwaka jana kilichowivya. Ameanza kikosi kipya mwaka jana Yes, kwa nini?
Kilichokuiva.
Ana Hamza mpya ameonesha na ameweza kumsaliza, si ndio? Ana Kamara mpya na ameonesha. Tena ameweza kuwa na clean sheets nyingi kwenye ligi yetu kuliko mtu yoyote. We good. Sawa. Lakini vile vile ana Kagoma mpya na wameweza kumsaliza na ameonesha. We good. Janchazi hao no doubts. Magoli mengi amecontribute zaidi kuliko mtu yoyote kwenye ligi yetu. Former MVP wa Ivory Coast, umri mzuri, direct footballer. Amekupa mwaka wa kwanza vile anakuagiza na anakuahidi kwamba mimi msimu ujao naweza nikakupa zaidi ya hapa. Kwa nini? Nimesoma mazingira, nimeshamjua kocha anataka nini, kwa kuna mapungufu yangu nitayarekebisha. Si professional yule, kwa lazima arekebishe makosa, si ndio? Lakini ana Elia Mpanzu Kibisa wala mchezaji mpya amedeliver, kaja Januari. Yaani hapa nchini kwetu ana miezi isiyovuka miezi 8 7, lakini ya kucheza ni miezi 3 4. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuonyesha kabisa msimu huu kama utambakiza, utaboresha maisha yake, maslahi yake, anaweza akakupa zaidi ya kile ambacho alikitoa kwa miezi hii michache ambayo alikuwepo wapi nchini. Kwa hiyo ukileta watu sasa kama vile tayari hata wale waliokuwepo unawaletea challenge kwamba okay, kumbe kulikuwa na mapungufu pahala fulani, ameondoka Fabrice Luamba Ngoma, lazima ulete mbadala pale katikati. Lazima Kagoma aone yeye ameletwa mtu mwingine na yeye akue sasa, si ndio? Nimesema misuli ile ya akili ya upokevu. Unajua akili sio kutoa tu. Akili ni how you can take something au ulichokisikia au ulichokiona, alafu kikishaingia kwako unakidadavua, unakichakata, alafu wewe ndo unatoa. Kwa sasa matokeo ya akili ni baada ya wewe ulichoelekezwa. Kwa upokevu wake, uwezo wake wa kuchukua vitu akachakate, ajue analetewa mtu wa aina gani. Ukiachana na benchi la ufundi ambalo litakuwa na video analyst ambaye atafanya homework kujua Kante anatakiwa atumike vipi, na wewe kama mchezaji ambaye unaenda kucheza partnership na huyo mtu ni lazima ufanye homework, ujipe homework, ujue unaenda kucheza na mtu wa aina gani. Ngoma alikuwa na kipi, huyu hana. Ngoma alikuwa hajapewa kipi, huyu amepewa. Kwa hiyo ile inakuwa ni faida kwako, kwa sababu you guys mnategemeana, mnaenda kucheza partnership, si ndio? Na eneo la kiungo ndio engine ya timu muda wote. Kwa hiyo Kagoma naye akafanya homework yake kwa ajili ya kuweza kujua hilo anaenda kukutana na mtu wa aina gani. Mara nyingi tunawapa tabu sana mabenchi ya ufundi kwa sababu wachezaji wetu sana wengi wavivu hawafanyi homework. Nakupa ushahidi wa hilo, samahani nachanganya mambo. Mwaka yote huko ilipotoka, mimi nimemfahamu Ngoma akiwa AS Vita. Amecheza na Tonombe Mukoko na wengineo, kina Makusu, kina Kisinda Moloko, Bangala, kacheza naye kama namba 6 Bangala, sawa?
Yes.
Na baadaye Bangala namba 4. Lakini baadaye alienda Raja, kacheza no RS Berkane, Raja huko kote kapita, sawa? Katika hiyo mizunguko yake yote amecheza na watu, ndio maana watu walikuwa wanaendelea kumuona kwamba ni bora. Kwa maana alikuwa anaweza kudeliver na kuchanganyika na wenzake. Kaja Simba, inawezekana msimu wa kwanza hamkumuelewa ilivyo. Lakini Simba waligundua, wakafanya mabadiliko eneo la kati. Kacheza na Kagoma. Umeona hujaona? Sasa ile ndo maturity. Yaani ukishakuwa matured, uwezo wako wa kupokea jambo, kulichakata na una deliver nini, unatoa nini. Umeeleweka vizuri? Kwa sasa naye Kagoma kwa sababu ndio mwenyeji eneo la kati sasa. Amekuwa ana uhakika wa regular starter wa kikosi cha Simba. Tena ni kiungo mahiri wa chini ambaye anategemewa na timu ya taifa pia kutumika, si ndio? Tunataraji naye ajipe homework ili ajipe umuhimu wa kujiona yeye ndo mwenyeji. Kante anaweza akatusaidia hili. Yaani lazima uwe kiongozi. Lazima umrahisishie kocha na benchi lake la ufundi kufanya kazi kubwa, kwa sababu kocha anatakiwa aletewe nyota watengeneze patterns. Huyu ataungana na huyu na huyu atatoa hiki. Sio tena na wewe dana hii pasi pitisha hapa. Pasi ni vitu basics ambazo nyinyi wachezaji mnazifanya nyinyi wenyewe tu homework yenu. Atengeneze huo urafiki, umri mzuri, bado wote ni vijana, waelewane na kupa homework nyingine. Achana na huko alipopita Gor Mahia, Serbia, Misri na Yanga miaka 4 Khalid Aucho. Khalid Aucho amecheza na Bangala, sawa? Kaperform.
Akicheza na Zawadi Mauya kaperform. Kacheza na Bakari Salum Sure Boy kaperform. Kacheza na Faisal Salum Faisal akaimprove sana kiwango chake Faisal kuonekana bora zaidi, sawa. Amecheza na Duke Abuya, amecheza na Mudathiri na amerejesha ubora wake, na kila mtu kasahau kama Mudathiri aliwahi kuwa dumped kule Zanzibar kwa miezi 8 bila kucheza. Kaja Yanga na akaperform. Kacheza na Bangala, Bangala akawa MVP wa ligi hii 2021. Hiyo inaonyesha jinsi gani wewe mchezaji ni maturity. Umeelewa, uko matured. Na ndio maana unaonaga hata siku zote rais wao Yanga alikuwa akisema mchezaji kwake yeye ambaye ni nani? Khalid Aucho. Sio tu faida ya kupe kile atachokupa kwenye mechi, hata ndani ya viwanja vya mazoezi, akiwa kwenye kambi, maisha yake nje ya timu, maisha yake unamuona tu hata posti zake, mazoezi binafsi, ata enjoy weekend, atacheza cheza, atamaliza, atafanya ibada, ndio vitu ambavyo anatakiwa uwe sawa, eh? Kwa hiyo nicho namaanisha kwamba ili mchezaji mpya aje anufaike na wenyeji, ili mchezaji mpya aje anufaike na wenyeji, wewe mwenyeji uwe tayari kupokea wageni, alafu waongoze vizuri. Good welcoming ile inasaidia sana benchi la ufundi kufanya kazi zake kwa uchache. Mwingine
Ni homework kwa Kagoma.
kazi kwake na anaweza ndo maana ya kuwa na faida na kucheza kwa pamoja na wachezaji wakubwa kama kina Ngoma, wanakuambukiza hiyo tabia kukua. Leo hii Mzize amekompiti na Musonda na Mayele. Mzize amekompiti na kina Maxi, kina Pacome, kina Aziz Ki, kina angalia hao watu wanaocheza nao Mzize. Mzize sasa hivi unamuonaje?
Machua.
Umeelewa? Mzigo umekuwa mkubwa hivi, kanufaika na ingredients zile nyingi nyingi, kaiba kitu kwa Mayele, kachukua kitu kwa Musonda Usongo, sababu katika mchezaji wa Yanga eneo la ushambuliaji ambaye kwa cheza kwa umahiri na ujasiri ni Musonda, no doubt. Mayele ana ile hanga, ile njaa ile ya ushindi, umeelewa eh? Dube upstairs, Dube ni calmness tu, ana utulivu wa hali ya juu, umeelewa? Mafunzo aliyopitia yamemsaidia. Maxi machachari yake yanajulikana na ni hatari eneo la ushambuliaji. Pacome genius, si ndio? Aziz Ki kipaji. Kwa hiyo unachukua chukua vitu njui njui njui, unaibaiba na kile ambacho unacho wewe, umri mdogo, height kubwa namna hii, potential unayo, walete.
Kwa wekundu wa Msimbazi kuna taarifa ambayo inasambaa hivi sasa, na Justine Kessy na wewe pia usha ishare hiyo taarifa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Kuna beki wa kushoto wa Namungo anahusishwa na wekundu wa Msimbazi kwamba ilikuwa ni chaguo la Fadlu Davids, lakini mpaka hivi sasa bado hajajiunga na timu ilipoenda kwenye pre-season huko Misri. Taarifa zako zimekaa vipi?
Nimetukanwa hii taarifa. Juzi nadhani tulikuwa tumekaa ofisini, ni Anthony Mligo. Ilikuwa juzi jioni sana. Tulipigiwa simu na mtu ambaye anaonekana yupo kwenye timu ya ndani ya huyu dogo, yani wanafahamiana na dogo. Ni kocha alikuwa au alimlea, walikuwa jirani yao, sijui alipata wapi hiyo taarifa. Hatukukurupuka kwa sababu sisi chombo cha habari. Ukipata taarifa hutaki kukurupuka, unataka ufanye homework. Kwa hiyo tukafanya homework yangu. Of course taarifa aliyepokewa kwanza alikuwa ni Omar Rashid Bula, mtangazaji wetu wa michezo na mchambuzi mahiri sana hapa kwetu mjini FM. Akaniambia hiyo taarifa usiku, nikamwambia no, hatuwezi kuposti tu, lazima tujiridhishe. Kwa hiyo tulivyoamka jana tumekutana ofisini mapema, tukafanya homework yetu tunayotaka, ambao tunasema hivi, huyu hichi alichotuambia kinatosha kwetu. Tulijiridhisha kwamba dogo inasemekana, ndio maana tumeandika inasemekana alifanya mazoezi kabla Simba haijaanza kuondoka kwenda Misri.
Tuseme.
Kuna mtu akaandika comments hapa kwamba mbona amevaa jezi ya timu ya taifa, sasa atakuwa timu ya taifa. Kwa sasa hayuko timu ya taifa, yuko timu ya taifa zile ngazi za chini. Ni kipaji, ni potential. Bado umri wake ni mdogo sana. Kama alivyokuwa kina Pascal Msindo, bado ni wadogo. Kwa anaonekana alifanya mazoezi ya kama wanaita trial. Sasa kilichomkwaza yeye akuambiwa anaenda kufanya trial. Yeye alichoambiwa nenda uonekane na kocha tuweze kufanya dili na wewe. Yeye anaamini kwa sababu kocha akamwambia nimeona ulichonionyesha. Hakwenda siku inayofuata mazoezi. Alienda kama siku 3 4, siku ambayo kama hivi bado siku 2 wasafiri juu jana, yeye hakwenda. Kocha akapata mawasiliano, akamcheki inavyosemekana, akamcheki shida nini? Kwa either akamcheki yeye direct, either akawacheki viongozi au meneja wa Simba, mimi sijui, lakini inasemekana. Kwa alivyomcheki dogo akasema kwamba Mimi nimeambiwa majaribio afu nitapewa taarifa kwamba mimi hapa binafsi nahitaji kukuona mazoezini. Inatoka taarifa ya safari, kocha anaambiwa huyu visa yake imechelewa. Na inavyosemekana kuna watu wanataka kumleta mchezaji wao namba 3 pale ili kwa sababu thamani ya huyu dogo haiwezi kuwa kubwa, watu hawawezi kupiga 10%.
Sio huyo chaguo la kocha.
Kuna hiyo tabia bado inasemekana. Bado kwamba watu wanataka walete mchezaji wa bei mbaya milioni 200 300 huko, ili wakipiga 10% yao iwe hela ya maana.
Inasemekana.
Hasa wachezaji wetu hao wadogo wanaochipukia dau zao milioni 70 50. Yaani mtu apate milioni 5, mtu anafikiria hilo. Umeelewa vizuri hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Watu wanataka walete mshindo. Mtu kuchukua mshahara milioni 20 18, watu kila mwezi nao wanachota humo humo. Umeelewa? Kuna ile signing fee, kuna ile mishahara watu wanachota. Bonus zile watu wanachota. Ndivyo ambavyo inasemekana.
Inasemekana.
Lakini bado hatuja prove kwamba 100%. Kwa nini? Management ya Dogo ilikataa kuzungumza. Dogo amepigiwa hakupokea. Ndio maana tukaiweka inasemekana.
Semekana.
Lakini ni kweli Dogo alifanya mazoezi na Simba kwa chanzo kilivyosema na alikubalika, kwa sababu mimi binafsi nafahamu Dogo Mligo uwezo wanaye na yuko na Mungu, ana uwezo sio masiara, yani ni future naiona ile pale ile. Ndio maana timu ya taifa ngazi za chini yupo.
Yupo.
You can't be there for nothing. You are there for something. You umeelewa vizuri bro? Kwa huyu, hii ni taarifa ambayo imeishia hapo, lakini kama ni kweli, sababu lengo hapa ni kurekebishana. Kama ni kweli, tujaribu kuseti standards. Tutoke kwenye hizo dhana. 10% uwakala, udalali vipo.
Vipi?
Vipo, mtengeneze huyu. Mtengeneze huyu, potential itokee, ili kutokea hela baadaye. Hem, niambie mtu ambaye alimvumilia Mzize saizi ananufaika naye vipi? Hem, fikiria tu. Saizi si ana uhakika kuwa milionea?
Kabisa.
Kwa sababu Mzize anaenda kuwa bilionea. Mzize hawezi kumuuza chini ya bilioni. Mzize hawezi kumuuza chini ya bilioni. Dola 600,000, dola 700,000 ambao ni 1.2 almost 2 billion. Maanake huyu ni bilionea dili lake. Akishafika huko manake wewe ambaye unamsimamia milioni 100 haikupigi chenga. Mchezaji wako akishauzwa bilioni moja, 1 bilioni, maana yake ni milioni 1,000. 1% wewe una milioni 100 ngapi hapa? So 100.
Milioni 100.
Yes. Nimeeleweka vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Sasa mimi nachoshauri hapa ni kwamba tujaribu kutokupoteza hizi talents. Huyu dogo tutamchukulia poa. Atatoka hapa ataenda kuonesha Pamba huko au KMC au Mtibwa Sukari. Baadaye huyu dogo anakuja kutokuwa na nidhamu dhidi ya hiyo timu baadaye itakayomtaka, kwa sababu atajua mlichomtenda akiwa mdogo. Hapa naeleweka vizuri? What comes around goes around. Atakuja ku revenge. Na watu ambao huwaga wana visasi sana ni watu ambao wamedhulumiwa wakiwa nothing. Alafu yani mtu yote ambaye anaamini ana talent, alafu wewe unamuona talent yake haitakunufaisha wewe kimaslahi, baadaye akija kuwa star anakuja kuwa msumbufu sana.
Akiwa hawana kitu.
Kidiscipline hatuwatengenezi, tunawaharibu sisi wenyewe. Kama ni kweli, ndivyo ambavyo naishia hapo hiyo story.
Sawa, tuhamie kwa Young Africans. Young Africans wame